Ya chini unaotegemea nguvu za leza unaolenga kuharibu makombora umekamilisha majaribio kwa mafanikio na utakuwa tayari kutumika na jeshi baadaye mwaka huu, Wizara ya Ulinzi ya Israeli ilisema Jumatano. Mifumo hiyo iliyoundwa na Rafael Advanced Defense System IRON BEAM itasaidiana na Iron Dome ya Israeli, mifumo ya David Sling na mishale ya kuzuia makombora ambayo imetumiwa kuzuia maelfu ya maroketi yaliyorushwa na wanamgambo wa Hamas huko Gaza na Hezbollah kutoka Lebanon hata huko Yemen. Mifumo ya Elbit ambayo ilianzisha Laza ilikuwa mshiriki mkubwa katika mradi huo. Vipokezi vya sasa vya roketi vinagharimu angalau US$50,000 kila moja, ili hali gharama yake haitumiki kwa leza ambayo inalenga zaidi makombora madogo na drone. Sasa kwa kuwa utendakazi wa IRON BEAM umethibitishwa, tunatarajia kiwango kikubwa cha uwezo wa ulinzi wa anga kupitia kutumwa kwa mifumo hii ya silaha za masafa marefu. Baada ya miaka ya mafanikio hayo, wizara ilisema ilifanyia majaribio IRON BEAM kwa wiki kadhaa kusini mwa Israeli na kuthibitisha ufanisi wake katika usanidi kamili wa uendeshaji kwa kununua roketi, ndege katika matukio mbalimbali ya utendakazi. Hii inakuwa sio mara ya kwanza kwa Israeli kununua ama kutengeneza vifaa kama hivi ambavyo vinawafanya waweze kuwa katika ulinzi mzuri nchini kwao. Ikumbukwe mwezi Agosti walizindua satellite ambayo pia ina uwezo mkubwa wa kuzuia makombora kutoka kwa mpinzani, na hivyo inaonyesha Israeli inaendelea kuhakikisha kwamba inajiweka sawa na vikwazo vyovyote ama mashambulizi yoyote ya kushtukiza dhidi ya wapinzani wake katika nchi yake. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Hadi wakati mwingine, lakini usisahau kutoa maoni kuhusiana na taarifa hii na taarifa zingine nyingi ambazo tunaziweka hapa katika chaneli yetu ya BMTV Tanzania. Pia usisahau kulike, kusubscribe na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wenyewe waweze kuwa sehemu ya BMTV Tanzania. Kwa heri kwa sasa.